Mathayo 4, Matthew chapter 4 from verse 1 mpaka 17. Leo tunaanza na hayo, tuelewe kwamba wakati wa kutafuta Bwana ni wakati mzuri sana, na ni wakati ambao Bwana anakuanga tayari kutusikiliza. Haleluya. Tuingie katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 4. Ebeneza, nani kama wewe, nainua mikono yangu, wewe ni Mungu. Tuweze kuanza katika Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Haleluya. Yesu akapandishwa katika nyika na Roho wa Mungu ili ajaribiwe. Haleluya. Biblia inasema vizuri, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hivyo Yesu alipandishwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, na ni Roho wa Mungu alimpandisha. Haleluya. Kwa hiyo saa zingine, wakati mwingine unaona ni kana kwamba umeenda viwango ambapo ni kama umeinuliwa, ujue kuna kujaribiwa. Yesu akapandishwa juu nyikani na Roho wa Mungu ili ajaribiwe. Temptation ipo, lakini after temptation kuna mambo makubwa. Kama saa hii nyinyi wengine vilikuwa ni wanafunzi, na kila mtu kuna kile anasomea, na kuna vitu vingine unangojea, unaona ni kama haiwezekani, lakini katika mitihani una shida. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna kile ambapo anasomea, lakini ukweli haikuangi rahisi. Na hata katika kiroho ama katika mambo ya Mungu kuna vitu zitakuja tuweze kujaribiwa katika imani yetu, tuonekane kama tutafaulu. Na maandiko inasema hiyo 4:1 inasema kwamba Yesu akainuliwa juu nyikani na Roho wa Mungu ili aweze kujaribiwa. Kwa hivyo wakati mwingine unapoona unajaribiwa, usianze kuona kana kwamba ni kinyume na Mungu. Maandiko inasema vizuri sana, inaendelea kusema hivi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Kwa hivyo alipandishwa, lakini akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishowe akaona njaa. Katika ile nyika aliona njaa, na ni Roho wa Mungu amempandisha ajaribiwe. Katika yale majaribu akaweze kufast, kufunga mchana na usiku, akaona njaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kwenda vile nitaweza kukatakata hii maneno, lakini bado Sunday tunataka tuingie mpaka tulipuke katika fasting. Nimekuwa nikisoma mambo ya fasting nikigugu, nikaona mlipuko ambapo wa fasting, vile ambavyo Bwana anafanya katika kufunga. Unaona hizi vitu ambapo zinatukujia magonjwa zingine za kisukari, unakuta uko na magonjwa zingine sababu ya kuwa unakula bila kipimo. Saa zingine BP inaondolewa wakati unafunga, unatafuta Mungu, mwili unakuwa stable. Lakini saa zingine unakuta sasa katumbo inaleta shida. Fasting, ambia mwenzako ni fasting. Na mimi sijawaambia mwenda mujimalize, lakini kuna fasting. Yesu akafunga mchana na usiku, akaona njaa, akawa na njaa. Katika ile njaa tutaona vile kulivyoweza kuendelea huko mbele. Alipoona njaa kulienda namna gani? Wakati mtu ako na njaa, unakuta unajaribiwa na kitu ambapo unakuta masaa ingine badala ya kuepa Unaendelea kumanga wewe. Kuna kujaribiwa katika hali ya njaa. Ina uwezekano katika maisha yako kuna vitu unaombea unaona kama haziwezekani, ukajaribiwa katika njaa, ukaanguka katika mitihani. Lakini naujua kwamba kanisa la PCMA Kibunguru, sisi tutajaribiwa katika hiyo njaa, tupandishwe na Roho katika nyika, mahali hakuna kitu, tufunge, tutafute Mungu mchana na usiku, tuone njaa. Na katika njaa majaribu inakuwa mingi. Unajaribiwa. Nakumbuka miaka ya hapo nyuma tulijaribiwa, ukajaribiwa ukafika mahali kiwango hata ukiona kuku ya mwenyewe ikipita unameza mate. Katika hali ya njaa, unaona ndizi ya mtu kwa shamba na uko na njaa. Kwanza majaribu ingine ni hatari sana. Niliona wakati mmoja tulikuwa vijana mahali tulijaribiwa na tulikuwa na njaa, tulienda area tukakuta ile kandisi kanaitwa kasukari, kako smart, kako kwani, unaona kameiva, kako tayari, mpaka unakuta unateremusha ile mgomba, unaangukia, unakaa hapo chini na unasema hii ni kismat. Wakati wa njaa ndio watu wengi wanajaribiwa. Na Biblia ikaendelea kusema 3 inasema hivi, akajaribiwa akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjibu akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Angalia sasa, na ako na njaa. Hey! Anajaribiwa, anaambiwa amuru kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, haya mawe yawe mikate ukule. Angalia, angalia temptation sasa. Yesu akajaribiwa na ako na njaa, ako na uwezo wa kubadilisha yale mawe yawe mikate, lakini ni mjaribu, anamjaribu, anaelewa kwamba ndio ana uwezo huo, lakini bado anakasa. Katika hali ya fasting ni hali ya kukasa mpaka ufike mahali ambapo Mungu amesema. Haleluya. Akaambiwa geuza mawe yawe mikate ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Ni kama vile unaweza niambia kama wewe ni pastor, fanya hii. Temptation zinakujanga wakati wa njaa. Tulikuwa na mchungaji mwingine aliniambia walienda fasting mahali wakiwa mlimani, jamaa aliteremka akakuja na muogo mkubwa sana akikula. Wakati wa fasting kuna kujanga kijaribu. Siku moja nilikuwa fasting nikakuta kuku ndio imekarangwa, ndio hiyo inamwaga mafuta hivi. My brother, my sister, wakati wa kutafuta Bwana ndio unakuta vitu mzuri mzuri ulikuwa unatamani na hukuwa unaziona. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unatamani unasema kwamba sahihi nikipata kachoma ya mbuzi, hapo ndipo ninaweza furahia. Lakini wakati umeamua leo nitakuwa katika kipindi cha maombi, hapo ndipo utaona choma ya mbuzi na sio ya kulipa free. Haleluya. Ndio unaona Yesu alijaribiwa, akaambiwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hii mawe yageuze yawe mikate. Wacha tuone alijibu namna gani. Amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Unasikia alikuwa na majibu, alikuwa Yesu anajua neno, akasema kwamba hatutaishi kwa mikate ila katika neno la Mungu. My brother, my sister, nimekuja nikuhakikishie, nikuambie kwamba kama kuna nafasi nzuri ni nafasi hii 2024 tafuta Mungu kama vile hujawahi tafuta Mungu. Mimi nakuanga hapa asubuhi, unasikia ndugu yangu anasema ni kama aliombewa. Ni kweli aliombewa, sababu nataja kila mmoja anakanyanga katika hii madhabahu, Mungu aweze kumwepusha na mitego ya kila aina. Alisema mtu ataishi kwa mikate bali ataishi kwa neno la Mungu. Kumbuka pale mwanzo alipelekwa katika nyika na Roho Mtakatifu ajaribiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina uwezekano wakati kama huu kuna kipindi umepelekwa ama kuna mahali umepandishwa ndio uweze kuajaribiwa. Na mambo haya yote unaona Yesu akipelekwa anajaribiwa ndio aweze kutimisha katika hatima yake. Kwa hivyo saa zingine wakati unajaribiwa ni ndio uweze kufikia destiny yako. Wakati unajiachilia katika kufunga. Mi siku moja nilikuwa pale Katoroni mlima, nikakaa siku 40, nilikuwa nakunywa kachai peke yake. Unakuta kuna wengine wamekuja fasting yao ya keki, unakuta mtu anakuambia siuonje kikeki kubwa sana, unaambiwa sionje kidogo, nawaambia hapana, wacha mimi nimepanda katika mlima wa Bwana. Na niwaambie kutoka siku hiyo nilipata discipline ya maombi. Nikiingia katika mlima hata nikute mnakula nini, naondokea. Haleluya. Vile unaendelea kutafuta Mungu katika kufunga na kuomba, hapo ndipo Mungu naye anaendelea kukutia nguvu za kiroho. Unajikuta kuna eneo ambapo itafika hata ukiona kitu gani hautaweza kuwa unagusa. Nataka kwenda mbio mbio. Biblia inasema aje? Inasema hivi, 5 inasema hivi, Ibilisi hajaachana na Yesu bado, hata kama aliambiwa sio mikate tu, bado aliendelea kumjaribu aonekana kwamba anaweza angukia mtu ambaye anafufua. Vitu zile unaona unafanya vizuri sana katika huduma zinahitaji maombi ya kufunga na kuomba na kusoma neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. 5 inasema hivi, inasema kisa Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu. Ibilisi akamchukua akamweka juu ya kinara cha hekalu. Alimchukua. Kwa hivyo bado Ibilisi alikuwa anamchukua. Haleluya. Ndiyo aweze kujaribiwa. Alipelekwa pale na Roho wa Mungu. Saa hii anachukuliwa na Ibilisi, anawekwa katika kinara cha hekalu. Imagine, juu ndiye ajaribiwe. My brother, my sister, kama kuna nafasi nzuri ni wakati kama huu wa kutafuta Bwana. Ndiyo Biblia inasema kwamba, ama wimbo inaimba, wamebarikiwa hao wanatafuta uso wa Bwana. Na kama kanisa tunahitaji tuamuke tena, jikungute mavumbi uanze kutafuta Bwana. Jikungute mavumbi utafute siku yako na Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna wengine wako na karama kubwa za uponyaji, lakini katika yale uponyaji unakuta ibilisi anakujaribu ndio usiweze kusaidia watu kupona. Uko na karama ya uimbaji maishani mwako, unakuta ibilisi bado anang'ang'ana na wewe usitoe kanda yako. Lakini ninajua katika haya madhabahu kutafufuka watu wakubwa katika haya madhabahu, ambapo watatafuta Mungu bila kuchoka, watatingisha misingi ya kuzimu. Haleluya! Aliwekwa katika kinara cha hekalu. Biblia ikaendelea kusema hivi, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagisha malaika zake na mikononi mwake watakuchukua. Angalia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, sijui ni sauti gani inakunenea saa hii, inakuambia ikiwa ndiwe umeokoka, Unaweza fanya hii, tuone kama utaweza kusaidika. Kuna majaribu makubwa ambapo imekusongeza. My sister, my brother, hata kama uko katika hali ya jangwa ama kama uko katika nyika Yesu aliyopelekwa, omba na utafute uso wa Bwana. Tafuta siku moja yako na Mungu, useme hii kaugali, hata kama ninakupenda, iangalilie pande hii, uiambie nitatafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe.